Pole sana. Mtazamaji wa Cg Online TV, hapa ndio shambani. Maisha ya kijana mdogo wa miaka 2 ambaye ametafutwa kwa karibu wiki nzima bila kuonekana baada ya kuchukuliwa na babu yake usiku saa 3 siku ya Jumatatu wiki iliyopita katika mazingira ya kutatanisha. Watu wakatafuta huku na kule mpaka kwenye hifadhi, lakini jana jioni mwili wake ulipatikana hapa katikati ya matuta kwenye shamba la jirani mmoja, mita hata hazifiki 100 kutoka kwenye nyumba aliyokuwa amechukuliwa.
Hili ndio shamba langu,
Okay, linaanzia hapa mpaka wapi?
linaanzia hapa paka kwenda kule barabarani kwenye ninapoishi
Aha. Na kutoka hapa nyumba ambayo mtoto alichukuliwa ni hapo nyuma,
ni hapo nyuma.
mita 50 mpaka hapa tuliposimama.
Inaweza kuwa mita 50 mpaka hapa tuliposimama.
Na ni wapi hasa mwili wa mtoto ulionekana?
Mwili ulionekana pande hizo za mwisho wa shamba, lakini baada ya kufuatilia mwili ule ulionekana umeburuzwa kutoka eneo jingine.
Twende mzee. Okay.
Sasa inaonekana aidha wanyama wanaweza kuwa waliburuza mwili ule, basi wakausogeza pale, ndipo watu wakauona kiurahisi.
Tuambie ilikuwaje? Wewe ulipata taarifa hizi ukiwa wapi?
Mimi nimepata taarifa hizi nikiwa nyumbani, nimelala, nilikuwa na homa, nikafuatwa, bana, mbona kuna mwili umeonekana pale, watu wameuona, kuna kijana sio alikuwa anapita. Basi kweli kuja hapa tayari nikakuta watu wameshafika na wengine balozi na watu wengine kwa wameshauona.
Shamba ni la kwako.
Shamba ni la kwangu.
Siku mtoto amepotea, tukio limetokea, naambiwa mlifanyika msalagambo, mkapita huku na huku mkatafuta.
Ndio,
Na eneo lako hili pia watu walipita.
wote tulipita eneo lote tu, watu tulipita
Na unahisi kwamba nini kilitokea? Ni bahati tu watu hawakuona, ama unadhani kuna jambo lilitokea baada ya ninyi kupita?
hapo. Tunahisi inawezekana kwamba mwili ule uliletwa kuletwa. Ndio.
Kwa nini?
Sasa tumeshindwa kuelewa ni kwa nini
Yaani kwa nini unahisi uliletwa baada ya tukio?
tunahisi hiyo, kwa sababu tulipita shambani ndio tulikagua watu wengi na ulipokutwa mwili na njia ya watu wanaopita kila siku ipo karibu sana.
Twende nionyeshe ni wapi kiongozi. Shamba ni la kwako na bila shaka unakuja kuvuna hapa mahindi na nini kingine umepanda.
Hapa nimepanda mahindi na maharage, lakini mahindi bado hayajaanza kuvunwa. Maharage yalikuta yamevunwa, lakini yalikuwa yanaokotwa okotwa baadhi sehemu yaliyoachiwachiwa. Eneo la tukio ni hili hapa tu karibu
Ni hili. Haya mahindi yalifanywa hivi au ni kwa sababu ya jana hiyo?
mtoto. Hii ni kwa sababu ya jana, baada ya kuonekana kwamba mtoto ili apatikane vizuri, aonekane, ndio maana tulialaza mahindi ili watu waweze kufanya shughuli zao vizuri bila kugasiwa na maiti.
Ni wapi hapo kwa kidole
Kwa kidole mtoto alikuwa hapa
Tusogee tena mzee wangu. Hapa niliposimama.
hapa uliposimama.
Hapa. Na huo mburuzo unasema ulitoka wapi kwenda kutoka
Mburuzo umetokea mashariki.
sehemu gani ambako
Naweza kusonga kwa kidogo.
Ni mburuzo mrefu.
Mburuzo umetokea
Ni hapa hata kidogo unasikia hata ile harufu bado ipo. Ni hapa mzee wangu, sio?
Ni pale mbele
ni hapa.
Ni hapa mbele.
Kwanza mburuzo ulikuja umetokea hapa, lakini baada ya kuangalia zaidi,
kuanzia
Ni kuanzia hapa. Kwa hiyo kama tukio la kwanza lilitokea, bila shaka lilitokea
baada ya tukio la kwanza, baada ya watu kuangalia vizuri, wanadai namna ya kuangalia kuonekana tukio lilianzia hapa, basi baadaye si ndio ikawa hapo, na pale ndipo ulipotokea mburuzo mkubwa kwenda pale walipokuta mwili.
Kwenda kule.
Kwa hiyo kwa maneno mepesi, kama tunaweza kuweka maneno ya jumla kwamba tukio la mauaji kama tukiamua kufikiria kwamba lilifanyikia hapa, basi litakuwa lilitokea hapa kwenye kona hii.
Ndio. Ndio. Kama tutasema kwamba lilifanyika hapa, basi litakuwa limefanyikia hapa.
Baadaye mburuzo huu nadhani labda ni wanyama.
Na tunahisi wanyama wanaweza kuwa waliburuza. Ndio.
Lakini kwa mazingira
Ndio, kwa mazingira.
kusema kwamba tukio limetokea hapa, mwili umekutikana kichwa kimetengana kabisa na mwili. Kwa kusema kwamba tukio limefanyikia hapa, hiyo inakuwa hapana.
Ati mzee, kichwa kikitengana na mwili maana yake si ni kwamba mwili umeharibika.
Umeharibika, mwili umeharibika. Ndio maana yake, na ndio maana tulihisi, maana pale tulipokuta ndio tulikuta mwili peke yake na kichwa peke yake. Tukahisi labda ile kuvutwa, labda ndio alinyofoka. Na kichwa kile tayari ni fuvu tu, maana yake halina nyama yoyote.
Katika mazingira kama haya ndio unasema shambani hapa mlipita.
Ndio. Kwa ile siku ya kwanza tu, yani kuanzia usiku ule tulimulika moto na matochi, na ile siku ya pili tuliposema kwamba jamani twende tukatafute mwano, ulienea mashamba yote na tukuweza kuona kitu.
Umelipokea kwa namna gani tukio hili hasa unapoona limetokea kwenye shamba lako mwenyewe?
Nimelipokea kwa uchungu mkubwa, kwa sababu imenipa balaa kubwa kuniharibia maisha yangu, kuonekana kwamba shambani kwangu kuhifadhi kitu kama hicho. Kwa kweli nimesikitishwa sana na tendo hilo.
Ndugu yangu waitwa nani?
Mimi naitwa Mali Masumbuko Richard, ni mjomba wa marehemu.
Okay.
Ndio.
Wewe huwa unaishi hapa au unaishi mbali kidogo?
Bana, mimi naishi Tabora Manispaa, kijiji cha Inala pale.
Mara kwa mara ulikuwa na mawasiliano na familia yako na dada yako pia na mzee?
Ndio.
Na maisha yalikuwaje? Unadhani kuna jambo limemchochea mzee huyu kufanya jambo hili?
Kiukweli siwezi kujua kwamba nini kilichomfanya mpaka kupelekea afanye tukio hilo.
Hamkusikia harufu na hapa ni karibu na watu?
Hatukuweza kusikia harufu kwa sababu ni nafuu, mimi niko mbali kidogo, lakini naona kuna nyumba jirani, hapa kuna watu, hapo kuna watu, lakini hawakuweza kusikia harufu yoyote. Na njia hii inatumiwa na watu wengi kupita kwenda mashambani, kwenda visimani, lakini hapakuweza kutokea harufu yoyote.
Ni jana wakati mnauona huo mwili, harufu ilikuwepo
Jana wakati tunauona huo mwili tayari harufu ikawa imevuma tena kali ya kutosha.
ambayo bila shaka inafika mpaka kwenye nyumba jirani.
Tayari jana hiyo tayari ikawa imefika. Lakini baada ya watu kuulizana wakasema labda kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha ilifanya ile hali ya harufu ipungue, na jua kwa sababu jana jua lilichemka kali, ikawezekana ndio maana harufu ile ikawa imevuma zaidi.
Naitwa Majaliwa Musa Mfalila.
Bwana Majaliwa, baada ya juhudi zote zile, baadaye mlifanikiwa kwenda kwenye hifadhi?
Tulipata kibali tukaenda, ila hatukufanikiwa kumpata.
Mlizunguka kiasi gani? Yaani juhudi zenu unaweza kusema zilikuwa kubwa kiasi gani?
Tulienda paka mbali, paka sehemu moja inaitwa Nshepa. Tulifika huko.
Mlikuwa kama kundi la watu wangapi hivi?
Walikuwa wengi wengi, maana orodha yote alikuwa nayo mwenyekiti tulioenda kule, yeye ndo aliwaandikisha.
Na hamkupata dalili wala taarifa yoyote ya huyu mzee?
Hamna, hamna, hamna.
Na mlienda saa ngapi mkarudi saa ngapi?
Tulienda asubuhi, maana tulikusanyika hapa saa 1. Tukaingia huko, tulirudi kama mchana mchana hivi. Sasa sijajua ilikuwa muda gani, kwa sababu kulikuwa kuna mvua mvua.
Baadaye ukapata taarifa jana, ilikuwaje na ulikuwa wapi?
Jana nilipata taarifa pale kwa majirani, wakasema bwana, yule mwili unasemekana upo shambani pale. Na kweli nilipokuja hapa na mwenyekiti tukauona kweli. Tulikuwa wengi, tuna wana tuseme kama kijiji kizima tukilitimka hapa.
Umepokeaje taarifa hii? Tulikuwa tuna matumaini makubwa ya kumpata kijana.
Yani kwa kweli huyu bwana akasikitisha sana. Sikutegemea Kwa jinsi nilivyokuwa namuona muonekano wake, kwanza alikuwa mpole, alafu kufanya tukio kama hili kwa kweli katia uchungu watu basi tu.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Ndugu yangu, kwa miaka wewe sasa hivi unaishi Inala kule, lakini mzee umewahi kukaa naye kidogo nyumbani hapa?
Ndio tushaishi naye tu. Ndio maana hata kuja huku ametokea Inala.
Ametokea Inala. Na ni mtu wa namna gani yani ukiachana na hili tukio?
Panani kiukweli sio mtu ambaye nimeishi kumuona, sio kimatukio kama hili, tukio kama hili la kustaajabisha.
Yaani tukio lake la kwanza la ajabu na ni kubwa sana.
Yaani kwa toka nimfahamu, hii tukio ndo la kwanza kulishuhudia mimi na ndo tukio la kustaajabisha.
Sawa. Na unaiomba nini hasa jeshi la polisi na serikali?
Kiukweli tunaomba tu mshikamano, watusaidie kumtafuta, kwa sababu mtu mwanzo wa tukio moja ndo chanzo cha tukio jingine. Watusaidie kulinda usalama wa familia yetu, wasije kuleta mambo ambayo yatakuwa kutisha zaidi ya hili. Walinde tu mamangu, walinde na ndugu zangu pia.
Bana, poleni sana ndugu yangu.
Asante.
Ndani humu kuonekana mtu analala.
Jana mmekuta lishuka limetandikwa.
Lakini siku zile zote tulitafuta palikuwa hakuna kitu.
Mnahisi hata hilo shuka kwamba yule mwamba alikuwa anakuja kulala?
Sasa inawezekana kwa sababu tulihitaji labda familia waje walitambue, kama wataitambua, aidha kama kaliokota tu sehemu kufanya mambo, tunashindwa kuelewa.
Mmelitoa?
Hapana, bado limo.
Bado lipo. Na jeshi la polisi walifika hapa jana?
Jeshi la polisi walifika.
Wakafanya wafanya, mliopitisha mpaka kwenye hiki kijengo hapa?
Pote walifika. Pote wakagua tena mashambani.
Huku mlipita siku ile mlipokuwa mnakagua?
Tumepita kuanzia siku ile ya usiku wakati limefanyika tukio, na siku ya pili mwana ulivyokusanyika hapa tulipita mote humu mpaka kupanda huko juu kuangalia usalama. Watu walifanya hivyo, lakini Hapakuwa na chochote.
hapakuwa na chochote. Sasa mlichokuta hapa
cha ajabu kukuta hii shuka imetandikwa, ilikuwa imetandikwa tu vizuri. Kuashiria kwamba kulikuwa na mtu
amelala hapa.
Amefanya mapumziko hapo.
Kwa majina naitwa Isaya Ibrahim Kifoka, ni afisa mtendaji wa kata ya Kigwa. Tumepokea kwa masikitiko makubwa tukio lililotokea jana tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2026 ambapo mtoto kijana wa miaka 3.5 alipotea mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2026 kwa kusadikiwa kuondoka nyumbani kwao akiwa na babu yake. Lakini baadaye sisi kama serikali tulipolipokea tukio hili tuliamua kushirikiana na wananchi wenzetu kuhakikisha tunamtafuta mtoto huyu mpaka tunampata. Lakini jitihada zote tulizokuwa tunazifanya hatukuweza kufanikisha kumpata mtoto huyu mpaka jana tarehe 16 mwezi wa 3 ambapo tulipigiwa simu na wananchi wema wakitutaarifu juu ya kuonekana kwa mwili wa mtoto mdogo ambaye alihisiwa ni mtoto aliyepotea siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2026. Tulivyoondoka nikiwa na kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mkuu wa kituo cha polisi na daktari, tulifika mpaka eneo la tukio na tukakuta kweli kuna mwili wa mtoto aliyesadikiwa ni mtoto wa miaka 3.5. Tulipoishirikisha familia yake yule mtoto, walithibitisha kwamba yule mtoto alikuwa ni kweli mtoto aliyekuwa amepotea tarehe 9 mwezi wa 3. Kwa hiyo tukio hili lilitusikitisha sana sisi kama serikali na tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Na nipende kuongea na wananchi wenzangu wa kata ya Kigwa kuhusiana na jambo hili. Sio tukio zuri kwa sababu wamehatarisha uhai, wameondoa uhai wa mtoto mdogo ambaye hana hatia, mtoto wa chini ya miaka 5. Lakini ukifuatilia jambo hili unakuta pengine ni masuala ya kishirikina ama pengine ni masuala ya chuki binafsi zinazoendelea ndani ya jamii.
Kwa hiyo niombe wananchi wangu wa kata ya Kigwa kuendelea kushirikiana, kuendelea kupendana na kujiepusha na vitendo viovu vya matukio ya mauaji, kwa sababu vitendo hivi kwa kata ya Kigwa vilikuwa vimeshakoma. Sasa naona vinaanza kurudi taratibu taratibu kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi kuendelea kushikamana, kuendelea kutatua migogoro yao kupitia vyombo na ngazi mbalimbali za serikali. Kumbuka tunao wenye viti wetu wa vitongoji, tunao watendaji wa vijiji, nipo mimi mtendaji wa kata, tunao mheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji. Wapo viongozi mbalimbali ambao wanaweza wakatatua migogoro inayotukuta kwenye jamii, ambayo tunaweza tukaitatua na tukaendelea kuishi kwa amani bila kujichukulia hatua mkononi ya kuweza kuhatarisha maisha ya watu. Kwa hiyo kitendo hiki tunalaani sisi kama serikali, na kwamba tunakemea wananchi wetu kuendelea kufanya vitendo vya namna hii. Sambamba na hilo, tunaendelea kuwatia moyo familia ambayo imempoteza mtoto wao mpendwa, lakini sisi kama serikali hatutalala, tutaendelea kuhakikisha tunashirikiana na vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi kuendelea kuwasaka, ikiwezekana tukiwapata tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria watu wote waliohusika na tukio la mauaji la mtoto huyu chini ya miaka 5. Lakini hata hivyo, wale wote ambao watakuwa na taarifa za ziada za kuweza kutusaidia sisi kama serikali, wasisite kutuona, wasisite kufika jeshi la polisi kutoa taarifa ya namna ambavyo wanaweza kutusaidia kuhakikisha tunakomesha na kudhibiti vitendo viovu ambavyo vinapelekea kuleta taharuki kwenye kata yetu na jamii yetu kwa ujumla.
Na hii ndiyo nyumba ya milele ya kijana wa miaka 2 Muktadir au Brian kama jina ambalo baba yake alipenda aitwe. Yeye amezikwa hapa baada ya kile kilichotokea usiku wa siku ya Jumatatu wiki iliyopita, ambako babu yake alimnyakua usingizini akiwa amelala kitandani, kisha akatokomea naye kusikojulikana. Wananzengo wakafanya jitihada kama walivyosimulia za kumtafuta huku na huku mpaka kwenye hifadhi, lakini bahati mbaya haikuwa riziki. Juzi jana jioni mwili wake umepatikana hapa jirani, mita 100 tu kutoka nyumbani, mwili wake ukiwa umeshaharibika vibaya sana. Hii ni Cg Online TV. Bado yule babu aliyemchukua mtoto anatafutwa na mwili wake haujaonekana popote. Familia hii inaomba au kwa yeyote anayemfahamu au anayemsikia au atakayemuona bwana huyo kwa jina la Michael Lwali, basi atoe taarifa kwa jeshi la polisi ama mahala popote ambako itakuwa rahisi kupatikana kwake. Hii ni Cg Online TV, mimi ni Christian Edward na mpiga picha ni Rashid Rukungu.